Wakati unataka nizungumze kitu ambacho Mungu amekiweka mzigo sana moyoni mwangu karibia majuma mawili, kimekuwa kikitembea sana katika moyo wangu. Na sijui, lakini najua kuna mtu Mungu anataka kumsaidia atoke mahali fulani. Inawezekana kuna maombi umeomba ili Mungu akutoe eneo fulani, ili Mungu akusogeze, akupe ushindi mbele yako. Na ukisikiliza kwa makini, kuna mahali utatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Na nitazungumzia umuhimu wa toba katika maisha ya mwamini. Umuhimu wa toba katika maisha ya mwamini. Unajua, ninaposema toba, inaweza kama mwingine anatumia neno utakaso. Okay, let's say inaweza ikawa ni jambo hilo hilo. Mtu anaweza akazungumzia kuhusu utakaso, mwingine anaweza akazungumzia kuhusu toba, lakini nizungumze kuhusu hiyo umuhimu wake. Na unajua, unapozungumza hivi, wengine wanaona kama ni udhaifu. Kutubu huona kama udhaifu, lakini uhalisia, anayetubu ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye uelewa, ni mtu mwenye ufahamu mzuri, ni mtu mwenye kumjua Mungu. Na ngoja nikwambie kitu fulani. Mara zote kama ni msomaji mzuri wa Biblia, unapofungua vitabu vya Agano la Kale, waangalie manabii wote ambao walisimama kuhudumu wakitoa neno la Mungu, wote walizungumza kwa habari ya toba na waliwaleta watu katika toba. Mwangalie nabii yoyote, soma kwa habari ya kitabu chochote alichoandika, soma ujumbe yoyote, fuatilia manabii wakubwa na wadogo, angalia, utakuta mwisho wa yote wanalileta taifa katika toba. Ni kweli walikuwa ni watu wa Mungu, lakini kulikuwa na umuhimu sana wa kuwaleta watu katika toba. Unaweza kusema mimi nimeokoka. Ni kweli tumeokoka na tunaishi maisha matakatifu, lakini kuna wakati watu huanguka mahali fulani, kuna wakati watu hupotea mahali fulani. Na ndio maana Yesu akatoa mfano wa shilingi iliyopotea ndani ya nyumba. Alikuwa anazungumzia nini? Kuna iliyopotea huko nje, lakini akiwa anazungumzia shilingi iliyopotea ndani ya nyumba, anazungumzia muamini ambaye amepotea, yupo katikati ya kanisa, anakuja anasema haleluya, inawezekana akaimba akafanya vitu mbalimbali, lakini halisi ni shilingi iliyopotea. Ile shilingi iliyopotea haikuachwa vile vile, bado ilitakiwa kutafutwa. Akasema weka taa mahali popote, weka kwenye kiango, weka mahali popote, lakini cha msingi ile shilingi ipate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa mfano mwingine Yesu akizungumzia kwa habari ya kondoo aliyepotea. Tunapozungumzia kuhusu kondoo, tunazungumzia kuhusu mwamini. Tuko pamoja? Sisi si ni kondoo wa Mungu? Mnafahamu hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumzia kondoo aliyepotea, anamzungumzia mwamini. Hamzungumzii mtu aliye nje, anamzungumzia mtu aliye ndani. Kwa hiyo kuna wakati ambapo kondoo anapaswa kutafutwa ili aweze kurejelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naenda kuizungumzia nguvu ya toba kwa mwamini, na tuone vile ambavyo toba inaweza kufanya kazi kubwa kwa mwamini. Ninaposema toba ninamaanisha nini? Ninamaanisha kugeuka kutoka katika njia iliyo mbaya na kuelekea katika njia iliyo njema, ile ambayo Mungu anapenda. Ikiwa nitasema ninatubu, nikatubia mambo fulani, lakini baada ya kutoka hapo nikaendelea na kile kitu nilichokifanya, basi sijatubu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Naomba unielewe hapo. Kama nitakuja hapa nikasema ninatubu, Bwana Yesu nisaidie, niache kile, niache kile, niache kile, niache kile. Mungu nisaidie, nisaidie Bwana Yesu, nitakase kuanzia leo sitarudia. Alafu nikatoka hapo, nikaenda nje nikafanya kile kile. Si kweli kwamba nimetubu. Nilikuwa ninaongea tu. Nilikuwa nafanya mazungumzo tu. Lakini toba ya kweli husababisha mageuzi. Toba ya kweli humfanya mtu kugeuka na kuishi maisha mazuri ya utauwa, maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Na leo nitazungumza toba ambayo ni ya muhimu sana kwa Mkristo, na mara nyingi ilipotokea Mungu alifanya kitu fulani. Mara zote unapoona watu wameingia katika toba katika Biblia, kuna kitu kikubwa kilifanyika. Ilileta baraka katika maisha ya mtu, ilileta kufunguliwa katika maisha ya mtu, Ilileta upenyo katika maisha ya mtu, ilileta kuinuliwa katika maisha ya mtu. Toba. Hebu tuangalie kwanza katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 15, alafu nisomee pale. Kutoka sura ya 12 mstari wa 15.
Kutoka 12:15 anasema, mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli.
Asante. Hebu rudia tena mstari wa 15.
Mstari 15 anasema, mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli.
Amina, asante sana. Haya ni maneno ambayo Musa alikuwa akizungumza na Israeli kwa kuwa walikuwa katika utumwa na sasa wanataka kutoka. Lakini katika kutoka kwao tunaona Mungu anatoa maelekezo kumpa Musa, na Musa anaanza kueleza Israeli kwamba wasile mikate iliyochachwa kwa muda wa siku 7. Na ikiwa mtu yote atakayekula basi nafsi yake itakatiliwa mbali na Israeli. Katika kipindi kile, unajua sasa hivi tukisema mikate isiyochachwa ni ile mikate inayomuliwa. Anaizungumzia miaka leo tunajua ni amira ndio inaumua mikate. Lakini katika miaka hiyo ya nyuma walikuwa wakitengeneza mkate, walikuwa wakikata kidogo wanaweka. Ule mkate utakaa utachachuka, ili kesho wakitengeneza wauchukue ule wachanganye na ule ulioko vizuri ili yote ichachuke. Ndivyo ambavyo walivyokuwa wanatengeneza ile mikate. Kwa hiyo lazima kulikuwa ibaki donge ambalo litakuja kuchachua ile nyingine. Kwa hali ya kawaida walikuwa kila hiyo na walikuwa kiipenda na ilikuwa ni mizuri. Kama leo tunavyokula mkate lazima uweke amira. Sasa kipindi hicho Mungu anawaambia msile mikate iliyochachwa. Na tunapozungumzia chachu kwa lugha ya Biblia tunazungumzia maisha ya dhambi. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikuwa akifanya, alikuwa akitengeneza utakaso katikati ya lile kundi ili kupata kitu kilicho fresh, kilicho kizuri. Na ndio maana anawaambia ondoeni chachu, ni maisha ya zamani. Maanake kitu alichokuwa anafanya, kile kilichobaki nyuma walikuwa na kichanganya kilicho kipya ili ichachuke. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anatafuta ni kuondoa maisha ya zamani, maisha yaliyo mabaya. Ndio maana akamwambia ondoeni chachu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utakaso ambao Mungu alitaka ufanyike kabla ya kutoka katika ile nchi ya utumwa, kabla ya kutoka katika ile nchi ya Misri. Ili Mungu ashuke na kuwasaidia, alitaka waondoe kwanza chachu, waondoe yale maisha mabaya, waondoe yale maisha ya dhambi. Na angalia katika Biblia, wale watu walipotii wakaondoa, kwa Biblia inasema kwa muda wa siku 7 wakaondoa chachu isiwepo katika nyumba zao, wakaondoa vitu vya chachu, kila kitu wakahakikisha kimetoka kwenye nyumba zao. Ndipo Mungu alishuka akaja kuwasaidia, akawatoa katika ule utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kuondoa chachu au kuondoa mambo mabaya katika maisha ya mtu kunamfanya Mungu kumsikia mtu, kunafanya Mungu kumsaidia mtu. Unajua, unaweza ukatoka huko ulipotoka ukaja una shida yako, lakini kama hujashughulika na maisha yako, ni ngumu Mungu kusikiliza maombi yako au dua yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anachoonyesha hapa ni nguvu ya utakaso uliofanyika katika wakati ule uliosababisha Israeli wakatoka katika utumwa. Hebu nikwambie hivi, mtu wa Mungu, yawezekana uko katika utumwa fulani, yawezekana uko katika shida fulani, yawezekana uko katika mgandamizo fulani, lakini pale unapotaka Mungu akusaidie ni lazima uondoe chachu katika maisha yako. Lazima ukatae mambo ya dhambi katika maisha yako. Lazima ukatae uovu Namna yoyote usiwepo katika maisha yako, na hiyo inakuwa kama umetengeneza njia ya Mungu kuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hivyo unaweza kujifunza, kabla Mungu hajawasaidia aliwataka wajisafishe, alitaka watubu, alitaka waondoe mambo mabaya, waondoe mambo ya zamani ambayo walikuwa wakitembea nayo, aondoe mambo ya siri ambayo walikuwa wakitembea nayo, na ndipo Mungu akashuka akawasaidia. Kulikuwa hakuna jinsi ambavyo angeshuka, kulikuwa hakuna jinsi ambavyo angewasaidia isipokuwa katika hali ya utakaso ndipo Mungu angewasaidia. Hebu niseme mfano wa pili ambao ni wa muhimu sana. Unaweza kuupata katika kitabu kile cha Joshua. Unaweza kaona safari ya Israeli wakati wanaelekea katika nchi ya ahadi. Biblia inatuambia hivi, wakafika wakati fulani wakaikuta Yordani iko mbele yao, na sasa wanatakiwa kuivuka ili waende ng'ambo ya pili katika ile nchi ya ahadi. Kulikuwa hakuna njia nyingine ya kupita, lazima wakatize katika Yordani. Ndivyo Biblia inatuambia. Na unajua walipofika pale, kila mmoja alikuwa anaangalia ni nini kitatokea. Manake Musa wakati huo hayupo, ambaye alikausha bahari ya Shamu. Je, bahari au ili ziwa au mto ungetindikaje ili waweze kupita? Kila mtu akawa anajiuliza, tutafanyaje? Je, tutaleta mitumbwi tupite au tutafanya nini ili tupite? Lakini kuna kitu kimoja ambacho Yoshua alikifahamu, jinsi gani anaweza kupata njia. Akawaambia watu katika Yoshua, angalia sura ile ya 3 na mstari wa 5, tuone nguvu ya toba au utakaso. Twende katika kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 5. Tafadhali unaweza kusoma.
Yoshua 3:5 anasema, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Amen. Narudia tena.
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Amina. Haya ni maneno ambayo Yoshua anawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Walikuwa wanahitaji muujiza wa kupita, walikuwa wanahitaji muujiza wa kukatiza katika ule mto, lakini alijua kabisa ni kwa njia ya utakaso tunaweza kupita hapa. Anawaambia watu jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu katikati yenu. Na alipoambia jitakaseni, watu wakaanza kujitakasa. Maana hiyo ndio instruction, kwamba tunataka kuvuka lazima tujitakase. Wakaingia katika maombi, wakaanza utakaso. Kila mtu alijitakasa, anajua amefanya kile, anajua amefanya kile. Kundi zima likajitakasa, wote wakaomba toba na rehema mbele za Mungu. Baada ya hapo, ukisoma uone vile ambavyo imetokea katika baada ya toba yao. Hebu angalia pale mbele katika mstari ule wa katika mstari wangapi tunakwenda?
6.
16. Angalia mstari wa 16.
Mstari wa 16. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka yakawa chuguu.
Hebu anza 14 tafadhali. Hata
Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotia katika maji ya ukingoni. Maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule uliokuwa karibu na Sarethani. Na maji yale yaliyoteremka bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko.
Asante sana. Haya ndio matokeo ya ile toba. Biblia inatuambia wale watu walipokwisha kujitakasa, wanatoka wanakabili Yordani waivuke. Biblia inasema maji yakasimama yakawa kama chuguu.
Yaani ina maana alisimama yakawa makubwa, yakasimama yakawa kama mlima. Alafu na kule upande mwingine akatindika kabisa asiwepo maji, na Israeli wakapita mahali ambapo ni pakavu. Ninazungumzia nguvu iliyoko katika toba au utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwamba kuna mahali unataka kupita, kuna mahali unataka kwenda na hauoni njia. Jinsi gani ambavyo utasaidika? Anza na toba itakayomfanya Mungu kufanya kitu katika maisha yako, itakayofanya Mungu kukupa njia ya kufanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naizungumzia nguvu ya toba. Unapotubu kweli kweli kutoka ndani, unafungua mlango wa Mungu kukusaidia, unafungua mlango wa Mungu kukujilia, unafungua mlango wa muujiza katika maisha yako. Ndivyo ambavyo hao watu walifanya. Ni toba tu iliyofanya maji yakatindika wakapita. Ni toba iliyomleta Mungu kuwasaidia wakapata muujiza ambao walikuwa na utamani. Hebu tuzungumze jambo hili. Hii ni sura ya 3 ninazungumzia, lakini ukienda katika sura ya 5 utaona kitu cha ajabu sana ambacho Mungu alikifanya. Pamoja na kwamba walikuwa wameomba toba mahali pale na wakapita, hao watu wametakaswa, lakini katika sura ya 5 kuna kitu kingine ambacho ni cha ajabu ambacho Mungu anakifanya. Hebu tuangalie katika sura ya 5 mstari wa kwanza katika kitabu hicho hicho cha Joshua, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tafadhali nisomee.
Ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli.
Endelea.
Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Haralothi. Mstari wa
Mstari wa 4.
Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani waliotoka Misri nitarudia. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume na hao waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani baada ya wao kutoka Misri.
Asante sana. Katika sura hii ya 5, pamoja na kwamba kwenye sura ya 3 walijitakasa na wakavuka Yordani vizuri, lakini katika sura ya 5 Biblia inatuambia Mungu akamwambia Yoshua awatahiri watu. Sasa tohara ilikuwa ni agano kati ya Mungu na wanadamu na Israeli taifa lake. Aliweka kama ishara ya agano kwamba mtu aliyekuwa ametahiriwa basi atakuwa ni mtu mwenye agano na Mungu. Lakini ukifuatilia katika maandiko, Paulo analizungumzia kwa namna ya tofauti kidogo. Ni kweli katika agano la kale walitahiriwa na ikawa kama agano lao na Mungu, lakini leo kuna namna tofauti ya tohara ambayo Biblia inatuagiza. Hebu tuiangalie katika Warumi 2 sura ya 28, sura ya 2 mstari wa 28. Twende pale kwenye Warumi. Ni vizuri tusome Biblia.
Warumi 2:28.
Hebu ngoja wote wafike. Warumi 2:28. Twende. Jamani, umeshafungua umefika? Okay, Warumi 2:28 mpaka 29, tafadhali soma.
Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili. Yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu.
Asante sana. Anasema tohara ni ya moyo.
Wakati huo walikuwa wanatairiwa kwa nje, lakini leo kama kanisa la Mungu, tohara yetu ni ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa mtu, moyo wa Mkristo unapaswa kutairiwa, kuondoa ile asili ya zamani, kuondoa yale mambo ya zamani, kuondoa zile tabia za zamani. Hebu ngoja nizungumze hivi, mtu wa Mungu. Tohara ya leo kwa Mkristo inafanyika ndani ya moyo, kuondoa asili mbaya ya zamani ambayo tuliibeba toka kale, kuondoa tabia na hali zote ambazo tulizibeba toka huko nyuma. Unajua, ngoja nikwambie, katika familia zetu tuna vitu ambavyo ni vya asili, ambavyo na sisi tumevibeba, ambavyo wakati mwingine tunatembea nayo. Ndio maana unaweza kukuta wapo watu ambao yani ulevi ni desturi, ulevi ni kawaida. Anaweza akaja akasema ameokoka, lakini siku mbili tatu unamwona anaenda na kunywa pombe. Hiyo ni tabia asili ya zamani. Lazima ukubali kutairiwa vitoke vitu hivyo, uviache ili ukawe mtakatifu na Mungu aweze kukusaidia katika yale ambayo unayahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika Biblia, baada ya ile tohara walienda kushindana na mataifa kama matano mbele yao, na katika kushindana kwao, katika kupigana kwao, Mungu aliwapa ushindi mkubwa, lakini kwa sababu tu walikubali tohara ndani ya maisha yao, walikubali tohara ya kweli ikafanyika katika maisha yao. Walikubali kukatwa, tohara inaumiza. Walikubali kukatwa, wakaondolewa lile gozi na wakawa safi, wakawa watu wa Mungu, wakaenda kupambana katika ile nchi ili kuondoa wale makabila ya watu waliokuwa katika ile nchi ya ahadi, na wao wakarisi katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na uhalisia kwamba unapotaka mahali ambapo adui amemiliki, lazima utafute utakaso wa kweli, utakaso wa moyo, uondoe vitu ambavyo vimekamata katika moyo, vimeshikilia, vimekuwa ni desturi, ni asili ya zamani ambayo ni inayochukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na leo katikati ya watu wa kanisa wapo watu ambao wanatembea na asili, asili ya dhambi, asili ya mabaya, asili ya machukizo, vile vitu vya dhamani ambavyo mtu amevishikilia. Wapo watu unakuta wako wameokoka, lakini bado wana shida, bado wanaendelea katika mambo yasiyo sawa sawa, wanaendelea kushikilia vitu ambavyo kwa hali halisi ni aibu kwa Mkristo kuwa navyo. Lazima tukubali kuondoa vile vitu ndani ya mioyo yetu, tuondoe zile tabia, kushughulikia vile vitu. Na kama kuna kitu kikubwa Mkristo anaweza kuwa nacho ni uwezo wa kushughulikia ile hali mbaya anayotembea nayo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni chuki, ishughulikie, ondoa hiyo hali ili uwe safi, ili uwe mtakatifu. Na hata Mungu anapotaka kukusaidia, ana uwezo wa kukusaidia kwa karibu, kwa sababu ya ile hali ya utakatifu ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni hali ya uzinzi, acha. Mungu akusaidie kushinda. Unaweza kuomba Mungu akusaidie kushinda, kuondoa hiyo hali. Lazima ukubali tohara ya kweli ndani ya moyo. Lazima ukubali tohara ya kweli ili ushinde zile hali. Kuna hali ambazo najua hata wewe unajua inakukamata. Ile siri ambayo kwa ile dhambi ambayo inakuzinga kwa upesi. Biblia inasema ni dhambi inayomzinga mtu kwa upesi. Kuna dhambi inayomzinga mtu kwa upesi na unaijua. Sasa hiyo unatakiwa Mungu akusaidie uweze kuishughulikia na kuiondoa katika maisha yako. Na kadiri unaposhinda kuondoa kitu, hivyo unaposhinda katika vita iliyoko mbele yako. Sijui ni nani nazungumza naye, lakini kuna mtu Mungu anataka kumpa ushindi, lakini lazima akubali tohara ya kweli ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali tohara ya kweli, kwamba kuna maumivu, ifike pale maumivu yakome kwenye moyo. Kwamba kuna hasira, ifike pale uweze kushughulikia ile hali. Kwamba kuna kiburi, basi nifike pale niweze kushughulikia ile kiburi ndani ya moyo wangu, ili niweze kuwa safi, ili niweze kuwa safi, ili niweze kumwita Mungu na Mungu akasikia, ili niweze kuingia kwenye maombi na Bwana akaniitikia. Lazima kutafuta usafi wa kweli wa mioyo yetu, utakaso, toba itokayo ndani ambayo itakufanya ugeuke uwe mtu mwingine, sio yule wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Naizungumzia tohara ndani ya moyo. Tohara ndani ya moyo. Wakati mmoja nikamwona mtumishi mmoja, yeye hana shida, Akaja akakuingilia na uongo mwingi, alafu akakukopa hela, na subutu ukimpa hata kairudishe, atakachokurudishia ni majivu. Hana uaminifu. Huyo mtu anahitaji tohara ya moyo, awe mwaminifu kweli, kwamba ninaweza kuchukua kitu cha mtu na kurudisha, ni uaminifu. Kwamba ninaweza kuchukua kitu cha mtu na nikarudisha, ni uaminifu. Inawezekana akajua nimechukua au asijue, lakini nikarudisha, ni uaminifu. Wapo anakukopa, anakuja vizuri kwa sura nzuri, lakini asiweze kukurudishia, na anafanya makusudi na hatokupa. Utapiga kelele, utaongea, utakasirika, utanuna, utatukana, utafanya chochote unachofanya. Lakini mtu wa namna hiyo anahitaji tohara ya kweli ya ndani ili aweze kuwa mwaminifu. Na unapokosa uaminifu kwa vitu hivi vidogo vidogo, hata katika mambo makubwa hutakuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali moyo wako utahiriwe. Kubali. Utakapotahiriwa ndani ya moyo, utaondoka katika vile vitu vya kona kona. Hautakaa kwenye hivyo. Hautaishi katika hivyo. Hatutakusikia katika makundi, hautakuwepo. Kwa kuwa umekubali kutahiriwa, umekubali kugeuzwa, umekubali Mungu akaugusa moyo wako. Lazima ufike pahali pa kushughulikia mambo ya moyoni mwako. Kubali moyo wako utahiriwe. Hebu nizungumze hivi. Wapo watu ambao kiasili hata kama umemsaidiaje, lakini uongo haachi. Yeye ni muongo siku zote, na wala haoni shida kudanganya mahali popote, hata kama angelikuwa ni kanisani, wala kumdanganya wote. Na anaweza akatubia sasa, lakini baadaye akafanya. Hiyo unapaswa kufika pahali kuiondoa katika maisha yako ili uweze kuwa safi, yule mtu ambaye Mungu anataka kumuona. Moyo wako lazima uondoe tabia za asili ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kuleta uharibifu katika maisha yako ya Ukristo. Hebu tuangalie kitu fulani. Unaposoma kwenye Biblia, hasa ukitafuta historia, utagundua kwamba baada ya kitabu cha Malaki, jamani, si mnafahamu kitabu cha Malaki? Jamani, mnafahamu kitabu cha Malaki? Kitabu kinachofuatia ni nini baada ya Malaki? Kinachofuatia nini? Mathayo. Asante sana, ni wasomaji wananijibu. Ila katika historia wanakuambia baada ya kitabu cha Malaki ilipita miaka 400. Miaka 400 mpaka wanakuja kukutana na nabii mwingine ambaye ametokea, anaitwa Yohana Mbatizaji, akizungumza kwa habari ya kuitengeneza njia ya Bwana. Ilipita miaka 400, kulikuwa na ukimya, hakuna mtu yeyote aliyokuwa anazungumza neno la Bwana kwamba Bwana akasema tubuni na nini. Ilipita miaka 400. Ina maana ilipita kizazi, kikapita na kingine na kingine na kingine. Ilipokuja ule mwaka wa 400 ndio anakuja kumuona, kukutana na mtu anaitwa Yohana, anazungumzia kwa habari ya itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Watu wakawa wanashangaa, wanasema he, ni nani katokea? Wanasema nabii. Wakaenda ili wamuone. Biblia inasema kwamba alikaa nyikani, watu wakamfuata huko nyikani ili waende wakamsikilize. Jamani, nabii kaja. Na kwa sababu ya ule ukame uliopita, kila mtu alikuwa anataka kumsikiliza. Yohana anasema nini? Huyu nabii anasema nini? Wakaenda wakamkuta mtu amevaa singa za wanyama. Anasema Biblia inasema alikuwa kila nzige na asali. Alikuwa ni mtu wa ajabu. Wakaenda wengine wasikilize maneno atakayozungumza. Lakini alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anakuja kwa ujumbe wa toba, na alizungumzia ubatizo wa toba. Ule ubatizo ambao Yohana aliuleta haukuwa ubatizo kama huu wa leo. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haukuwa ubatizo kama huwa leo tunaobatizwa, hapana. Uliitwa ubatizo wa toba, kwa maana ulikuwa ukitubu dhambi zako ndipo unabatizwa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Leo si tunaenda kubatizwa, tunasema tumemkiri Bwana, kuwa Bwana na Mwokozi, tumemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, tunaenda kubatizwa. Lakini kipindi hicho watu walienda kubatizwa ubatizo wa toba, kwamba ninapobatiza nimetubu dhambi zangu. Na alifanya hivyo kwa watu wengi, lakini alikuwa akitengeneza njia ili Yesu aweze kuja na kuwahudumia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile toba ilifungua mlango ili Mungu kuwasaidia wengi katika lile taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kuambia jinsi toba, umuhimu wa toba kwa maisha yetu. Toba inafungua mlango wa Mungu kumhudumia mtu. Ni njia ya toba. Toba ndio itakusaidia kutoka katika ile tabu. Toba ndio itakusaidia Mungu kukukumbuka. Ni toba. Lakini ukikaa katika maisha ambayo si mazuri, utabaki hapo kwa muda mrefu na utaishi katika muda mrefu na utaona kama Mungu hayupo, ni wa watu fulani, lakini halisi anahitaji kuona toba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji akaja akawabatiza watu ubatizo wa toba, lakini ilikuwa ni lengo la kuandaa njia ya Yesu kuja kulihudumia taifa. Alifanya kazi kubwa sana kuleta utakaso katika taifa zima, na taifa likawa safi, ambalo lilifanya Mungu amwachilie Yesu Kristo kuja na kufanya kazi. Hebu nizungumzie habari ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Ahabu, utakayemwona katika Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa 25 na mpaka 27. Hebu tufungue pale kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nataka tumwangalie huyu mtu, na hapa nitazungumza kwa utaratibu kidogo. Wafalme wa Kwanza sura 21.
Wafalme wa Kwanza 21.
Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa 25 mpaka 27 inasema,
Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliowafukuza mbele ya wana wa Israeli.
Endelea 27.
Ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole.
Asante. Hebu rudi nyuma tena, anza mstari wa 20. Anzia pale.
Mstari wa 20. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Angalia, nitaleta.
Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhibisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashamba, ndege wa angani watamla.
Asante, inatosha. Hebu nizungumzie hii habari kwa kifupi. Haya yalikuwa ni maisha ya Ahabu wanaelezea. Na Ahabu alikuwa ni mfalme na alioa mke alikuwa anaitwa Yezebeli. Lakini hii habari inaelezea wakati ule ambapo alitamani shamba la Nabothi, na mke wake akamwambia nitakupatia. Kwa hiyo akatafuta watu wasiofaa kitu. Nafikiri andiko letu tulisoma wiki iliyopita. Tafuta watu wasiofaa kitu watoe ushahidi wa uongo ili kumuua Nabothi, na walifanya hivyo. Lakini baada ya hapo anakuja mtumishi wa Mungu, anaanza kumwambia adhabu inayotokana na matendo aliyotenda. Anamwelezea jinsi ambavyo Mungu amechukizwa na kile kitakachotokea baada ya yeye kufanya hila kumuua Nabothi ili arisi achukue lile shamba lake.
Lakini Biblia hapa inazungumza kitu cha ajabu. Inazungumzia kwa habari ya huyu mwanamke Yezebeli, mkewe, ambaye alikuwa akimchochea katika kufanya yale mabaya. Hebu nizungumzie hii. Mara zote kuna watu ambao wanaweza kukaa karibu na mtu kumchochea katika kufanya mabaya. Unakuta yeye sio mbaya. Mfano Ahabu alikuwa si mtu mbaya. Ukimwangalia sana katika maisha yake, katika mwenendo wake na mambo aliyokuwa anafanya, huyu mtu hakuwa mbaya. Lakini alioa mwanamke mbaya. Sema mwanamke mbaya. Sema basi mwanamke mbaya. Hata kama wewe ni mwanamke, sema mwanamke mbaya. Hapa tuko wanawake wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila huyu Ahabu alipata mwanamke mbaya ambaye alikuwa akimchochea katika kutenda mabaya. Yaani wakati wote alikuwa akimtia moyo wakati pale anapokwenda kufanya mabaya. Alikuwa anamtia moyo kwamba unaweza ukafanya, kwani nini? Lakini Ahabu alikuwa anaijua sheria ya Mungu vizuri. Alikuwa anaijua vizuri sana, na tutaangalia hapo mbele. Alikuwa anaijua hiyo sheria ya Mungu vizuri sana. Kwa hiyo wakati yule mke wake akimchochea, ni kwa sababu pengine ya ule upendo, kwa sababu pengine alikuwa anamsikiliza, kwa sababu pengine alikuwa amejiweka katika kumuona kwamba ni mtu anampa mambo mazuri, siwezi kujua. Lakini wakati wote alipokuwa akimchochea, yule bwana alikuwa akifanya vibaya kwa sababu ya mke wake. Hebu ngoja niwaambieni watu wa Mungu, iwe ni mwanamke au ni mwanaume, ukiona kwamba kuna mtu karibu yako ambaye anakutia moyo katika kufanya mabaya, kuwa mwangalifu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kawa ni mke au anaweza kawa mume, lakini kuwa mwangalifu katika kumsikiliza katika vile vitu anakuchochea kufanya. Kuna wengine sio kwamba ni watu wabaya wanafanya vibaya, hapana, lakini kwa sababu yuko na mtu ambaye anamchochea katika kufanya, unakuta anafanya. Jamani, haijawahi kutokea kwako? Bwana asifiwe. Haijawahi kutokea kwako ukakutana na mtu anakuchochea kufanya vitu vibaya? Mbona mmenyamaza? Haujawahi kuona? Wapo. Anakuchochea, unafanya. Si umegombana na mtu? Juzi juzi nikamwona baba mmoja wakashindwa kuelewana na mtumishi mwingine. Wale wote ni watumishi wa Mungu. Wakashindwa kuelewana na mtumishi mwingine. Akatokea mtumishi mwingine akaja hapo pembeni. Anamwambia ningekuwa mimi sikubali. Yaani hiyo lazima ningemuonyesha. Yaani nataka nikwambie, yaani hiyo tungefikishana mbali. Ningemshtaki. Yeye alikuwa anachochea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kuchochea. Alikuwa anachochea. Anataka kuona mabaya yametokea. Anataka kuona yule mwingine amepigwa. Na unajua wakati akimchochea alikuwa anamfuata na yule mwingine. Anamwambia mimi sikubali. Aseme hivi, afanye hivi. Hapana. Nisingenyamaza. Ningehakikisha nimempeleka mbali. Alikuwa anachochea. Na wale watu walikuwa wanapambana kweli, yani kila mtu anataka kumuonyesha mwenzake ni yuko vizuri. Kila mmoja anapambana na siwezi kukubali useme hivi. Na yule mwingine anasema hamna, mimi siwezi kukubali. Wewe unaniambia maneno kama wewe kama nani? Wakawa wana watu wanawachochea. Lakini alipotokea mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwema, alinyamazisha ule ugomvi, ukanyamaza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kuambia ni nini? Kabla hujapiga kelele kwenye jambo lolote unaloliona, angalia yule wa pembeni yako. Kama anakutia moyo katika kufanya vibaya, kuwa mwangalifu naye katika mambo mbalimbali. Upo uwezekano akafanya ukagombana na watu wengi kwa sababu ya huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie wanawake pia tunaiko kwa hali. Bwana atusaidie sana. Hebu upo niongee taratibu, si ndio hivyo eh? Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wakina mama tunaiko kiali, si ndio hivyo eh? Tuna uwezo sana huo. Baba nani, unadhani mimi nakubali? Yule mama yako mbaya sana. Baba nani, unadhania? Yule kaka yako acha kabisa. Baba nani, yaani mimi ni hapana hapana hapana. Na baba nani anataka kujionyesha ni baba nani, anatoka anajitutumua, lakini unakuta anaharibu. Bwana asifiwe. Anaharibu kwa sababu ya nini? Kuna namna alipata mshauri mbaya. Hebu wanawake tuwe washauri wazuri katika jina la Yesu. Na wababa tuwe washauri wazuri katika jina la Yesu. Inawezekana mwenzako akagelifikiwa, ni kweli. Wewe ukiwa karibu yake unapaswa kumsaidia ili aweze kwenda sawa sawa kwa maneno ya upole, sio kumwambia wewe mwanamke umeshakujua wewe, umezoea wewe.
Ni kawaida yako maneno maneno, unakuja na maneno, jana umekuja na hili, leo umekuja na hili. Hapana. Kwa njia ya upole, ukiwa unajua maandiko, utaifanya nyumba inakaa vizuri. Wa baba, Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie mnaambiwa ni kichwa cha nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mbona mmenyamaza? Hata kama na wewe uliambiwa mambo mabaya ukajitutumua katika hayo, Bwana asifiwe. Ni vizuri uwe mwangalifu, kwa sababu wewe ndio kichwa cha nyumba. Yale maneno yanayokuja yasikilize, alafu ukishasikiliza yachunguze, na utaweza kumsaidia mwenzako. Na wewe mama, yale anayoleta baba yasikilize, alafu kisha yachunguze. Angalia yanajenga, yana faida gani, yanaweza kuleta uharibifu au yanaweza kuleta baraka. Basi kama ni ya baraka, mtie moyo katika hayo. Lakini kama unajua kabisa yataleta uharibifu, achana na hicho kitu. Msaidie kwa kumshauri, muombee ili muweze kuendelea katika safari ya wokovu, katika utakatifu vizuri. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu ya kukaa wawili. Hiyo ndio sababu ya kukaa wawili. Kwa nini tunakaa wawili? Tunasaidiana, tunaambiana, tunashauriana. Hebu nitoke hapo niendelee na huyu bwana. Biblia inasema hivi, huyu Ahabu alipokuja kuambiwa yale ambayo Mungu atayafanya kwake kama hukumu ya kile alichokifanya, katika mstari huu wa 27 inasema Ahabu aliposikia maneno hayo akararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Hapa aliingia katika toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wazi kwamba huyu mtu alikuwa anajua vizuri sana habari ya sheria ya Mungu. Alikuwa anamfahamu Mungu vizuri. Na alipoona kwamba anatangaza hukumu juu yake, akaona ni jinsi gani ninaweza kutoka katika haya mabaya. Ni jinsi gani ninaweza kutoka katika hii hukumu. Ni jinsi gani? Akavaa magunia. Mfalme, umekutana leo na rais, kavaa magunia, utaogopa, utalia. Anasema na sio kuvaa magunia tu, akajilaza chini. Hakulala kwenye kitanda chake kizuri, akajilaza chini, akaanza kulia na kuomboleza mbele za Mungu, akiomba toba. Fuatilia mistari ya chini, Mungu anasema nini? Pamoja na yale yote alifanya, akamwambia nimekusamehe. Mabaya haya hayatakuja wakati wako, bali katika wakati wa watoto wako. Mungu ni Mungu wa rehema kwa yoyote anayemfuata. Mungu ni Mungu wa rehema kwa yoyote anaweza kutubu. Mungu ni Mungu wa rehema na anakusamehe kabisa na kusahau dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Shetani asikuhukumu sana na mambo mengi. Hapana, asikuhukumu sana. Ukisha kutubu, Mungu anafuta. Atakubariki kama kawaida, atakutendea mema kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapoitunza ile dhambi ukaendelea kukaa nayo, huwa inamla mtu na kumaliza. Dhambi yoyote ambayo haijatubiwa ina tabia ya kumla mtu na kummaliza kabisa. Kwa hiyo cha msingi ninachotaka kukwambia, umuhimu wa toba ya kweli katika maisha yako. Huyu bwana alitubu. Kweli alikosea, alitubu. Na nafikiri Yezebeli angelijua hilo naye angetubu. Mungu angemsaidia, Mungu angemsamehe. Lakini yeye hakutubu. Na yale aliyotamkwa yalitokea kwake kwa sababu hakutubu. Nataka nikwambie umuhimu wa toba katika maisha ya muamini. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, hata hicho unachokifanya, yale maisha unayoishi, yale mabaya unayofanya, unaweza kutubu na Mungu akakusamehe kabisa, asikumbuke tena. Ndiyo tabia ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda. Unajua ukisoma habari ya yule mwana mpotevu, ni kweli aliondoka nyumbani akachukua na urithi wake. Lakini angalia vile ambavyo baba alimpokea siku ile anarudi. Alimpokeaje? Alimpokea vizuri, akachinja na ndama, akaita watu akasema, jamani, huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Yule alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Akawaita watu, njooni mle karamu, kwa sababu aliyekufa amefufuka. Ndivyo Mungu wetu anavyotupokea. Anatupokea kwa furaha tunaporejelea kwake. Anatupokelea kwa furaha tunaposogea kwake. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, Dhambi yoyote haijatubiwa inamla mtu, lakini ile iliyotubiwa inamfanya mtu kuishi maisha mazuri ya amani, na Mungu anakuja kumsaidia katika kila hitaji ambalo atakalohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Amina. Hebu tuendelee kidogo na habari ya mwisho ambayo tutaiangalia. Nitaisema tu kwa kawaida nikizungumzia habari ya Nehemia. Biblia inatuambia katika kitabu cha Nehemia, taifa lilipokosea lilichukuliwa likapeleka uhamishoni, wakaenda wakawa watumwa katika nchi ya Babeli miaka mingi. Lakini Nehemia baada ya kuangalia mateso ambayo Israeli wanapata na shida, inaonyesha alivyoenda mbele za Mungu kwa toba, akitubu kwa niaba ya Israeli. Soma ile habari utaona inavyoonyesha. Hebu fungua hapo kwenye Nehemia sura ya kwanza. Sikuliandaa hilo andiko lakini liko hivyo. Fungua kwenye Nehemia sura ile ya kwanza. Tafadhali tufanye haraka. Sawa, kuna kitu cha muhimu tunafanya.
Nehemia sura ya kwanza
Ya Nehemia sura ya kwanza, angalia kuanzia mstari wa 5.
mstari wa 5. Anasema nikasema nakusihi, ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, ambapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli.
Asante. Ambapo ninapoziungama dhambi za wana Israeli. Rudia tena hapo mstari.
Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, ambapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi.
Amina. Haya yalikuwa ni maombi ya Nehemia. Na ukisoma hiyo sura ya kwanza yote utaona ni toba ambayo Nehemia alifanya kwa ajili ya lile taifa. Na fuatilia vizuri, baada ya toba ile ilipita muda mfupi sana, Mungu akaanza kujibu, na hata wakapewa ruksa ya kutoka katika nchi ya Babeli. Yeye alitoka kwenda kuandaa ukuta, kujenga ukuta. Israeli waliporudi walirudi mahali pazuri. Kwa nini? Kwa sababu ya hii toba. Toba hii ilifungua mlango wa Mungu kuwasaidia Israeli. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, unapotaka kufungua mlango wa Mungu kukusaidia, rudi kwenye toba. Unapotaka kufungua mlango wa Mungu kukujilia, rudi kwenye toba. Ni kweli sasa hivi wengi hawapendagi ukisema vitu vya namna hiyo, lakini ni halisi kabisa. Hivyo viliwasaidia wazee wetu hapo kwanza. Wakati manabii wakihubiri kwa habari ya toba, walisikia wakatubu, na Mungu akarehemu nchi, Mungu akarehemu taifa, Mungu akarehemu nyumba za watu. Angalia habari ya, nisifungue maandiko, lakini nizungumze habari ya yule nani alikuwa anaitwa nani huyu bwana? Ngoja kwanza. Wanamzungumzia katika shida alizopata na mateso mengi. Aha. Wanamzungumzia katika shida na mateso mengi aliyopata. Huyu aliyefiwa na watoto wake wakamzika Ayubu, wanamzungumzia. Biblia inatuambia nini? Kila mara alipoenda kuwaombea watoto wake aliwatakasa. Aliwatakasa. Akasema yumkini hawa watoto wangu wametenda dhambi wakamkosea Mungu mioyoni mwao. Hakuwa naona chochote, lakini ili kulinda usafi wa Mungu alipeleka mbele za Mungu akawatakasa. Ni ajabu. Alikuwa analinda kitu fulani, anaulinda usafi.
Ni kweli alipita katika ile tabu, lakini mwisho wake ulikuwa mwema sana, kwa maana alimheshimu Mungu katika maisha yake na hata katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana kwamba unataka nyumba yako ibadilike, kuna mambo umekwama, ni vizuri kuanza katika toba na utaona Mungu amekusaidia. Toba inamtoa mtu mahali. Toba inaleta baraka katika nyumba. Toba inaleta mafanikio. Toba inafungua mlango wa Mungu kukusaidia. Ni njia ya toba. Tunapokwenda Mungu mbele za Mungu kwa njia ya toba, utaona vitu vingi vitafunguka. Hata yule ambaye hawezi kuabudu tena, utashangaa ataabudu kwa sababu ya toba. Anaweza kumkaribia Mungu lakini kwa njia ya toba. Hata yule ambaye anajisikia uzito, ambaye hana furaha, anapata furaha wapi? Kwa njia ya toba. Akitubu kweli kwa kumaanisha ndani ya moyo wake, furaha inarejea tena, furaha inakuja tena. Ni toba inayosababisha hayo yote. Na ninataka tufanye hivyo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna sehemu ambalo kuna giza katika moyo wako. Siku moja tukawa tunaangalia kitabu fulani, mtu mmoja akawa amekiandika, akamwonyesha mtu mmoja ameenda mbele za Mungu anaabudu, lakini anavyoabudu ni mkame na mkavu. Alafu akasema, najisikia sawa lakini siko sawa sawa. Ila shida yake ilikuwa katika moyo. Sehemu ya moyo wake kulikuwa na giza. Ndio maana alikuwa anajisikia, anaona kama yuko sawa, lakini hakuwa sawa sawa kwa sababu ya shida iliyoko katika moyo. Na hiyo imekuwa ikiwatesa wengi. Ila hiyo tunaiondoaje? Ni kwa njia ya toba tu. Nikwambie mtu wa Mungu, kuna wakati mmoja aliletwa binti mmoja, tuje tumuombee. Nakumbuka tulimwombea mara kwanza, ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana kufunguliwa. Ilikuwa ngumu sana kutoka. Ilikuwa ngumu sana kupata uponyaji. Ila watu walipotangaza maombi ya kufunga na kuomba na kuomba toba kwa ajili ya yule mtu, hatukumwombea. Alifunguliwa kabisa na akawa huru. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, kuna wakati mtu anashikiliwa si kwa sababu kuna shida nyingine, anahitaji toba tu, na ile toba inaweza kumfanya atoke. Sitaki kuzungumza au kusema kwamba kila ugonjwa wa mtu au shida ya mtu inachangiwa na dhambi. Hapana. Lakini kuna walio kabisa wanachangiwa na dhambi. Ile dhambi mtu anapofanya, adui anakuja anakamata maisha yake, kwa sababu ana uhalali wa kukaa. Adui haendi mbali tu. Adui anaenda mahali kwa sababu anajua ana uhalali. Anakaa kwa mtu kwa sababu anajua ana uhalali. Lakini jinsi gani utamuondoa? Si kwa kumkemea. Utakemea mpaka utachoka na hatatoka. Lakini siku utakapokumbuka, ukatubu, ukaomba rehema kwa kile ulichokifanya, wala hutakemea, ile pepo itaondoka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo wapo watu wengine ni wagonjwa, lakini sababu tu ya dhambi. Ila si wote. Kuna mwingine ni mgonjwa tu kwa sababu ya hali tofauti anazopitia. Ila toba inaweza kuponya kabisa. Si ni Yesu alimwambia mtu mmoja akamwambia, inuka, umesamehewa dhambi zako. Alitangaza msamaha. Ni msamaha. Ni msamaha ulimuinua. Kuna watu wengine wanahitaji msamaha wa Mungu ili wainuke kutoka pale walipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie kuna anayehitaji msamaha wa Mungu ili atoke alipo. Kuna mtu anahitaji msamaha wa Mungu ili atoke hapo alipo. Kuna mtu anahitaji msamaha wa Mungu ili apate upenyo. Kuna mtu anahitaji msamaha wa Mungu ili apate kushinda katika vita fulani. Kuna mtu anahitaji msamaha fulani kwenye yale unayofanya. Wewe unajua kwa habari ya maisha yako. Sitaki kukuambia ni kitu gani kinachotembea na wewe, lakini ninataka uingie katika maombi. Wote tutaomba, lakini ninaomba uombe swala la rehema. Omba rehema kwa ajili yako, omba rehema kwa ajili ya watoto wako, omba rehema kwa ajili ya mume wako, omba rehema kwa ajili ya maisha yako, omba rehema pale ulipokosea. Na Mungu ni mwaminifu. Unapoanza kuomba hivyo, Roho Mtakatifu atakuletea hata pale ulipokosea, pale uliposengenya atakwambia ehe, na pale atakuonyesha maeneo mbalimbali, atakuonyesha maeneo mbalimbali ambayo unahitaji matengenezo ili Mungu apate kukusaidia. Kuna vitu ambavyo lazima ukubali ufanye kwa nguvu kuviachilia, ufanye kwa nguvu kuvikataa. Na ukivikataa kweli, Mungu ni mwaminifu, atakusaidia, atakuponya na hiyo vitu. Inawezekana nikawa naongea sana, inawezekana nikawa napiga umbea mwingi, inawezekana nikawa nawasema watu sana, lakini Mungu anaweza kunisaidia kwa njia ya toba, nikatubu kweli na nikaacha kabisa, na nitaona Mungu akinisaidia, nitavuka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sitabaki pale pale, nitakuwa kila siku maisha yangu yatakuwa ni mabadiliko, kwa sababu nimeweza kuondoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine kwa njia ya toba. Tunakwenda kwa njia ya toba, tunasogea kwa njia ya toba, tunamwona Mungu akitusaidia, lakini pale ambapo tunakubali kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kuna mabaya katika familia, tubu. Kuna mlango yaliingilia, hayakuja tu, kuna mlango aliingilia. Huo mlango alioingilia, tubu basi mbele za Mungu, funga huo mlango, yasiingie tena mabaya, na utaponya nyumba yako, utaponya familia yako, utaponya watoto wako, lakini kwa njia ya toba. Biblia inasema akatafuta mtu anayetengeneza boma, akatafuta mtu ambaye amesimama mahali palipobomoka ili aitengeneze boma. Mungu anatafuta mtu. Kuna mtu anataka kumuona asimame mahali palipobomoka ili apate kuitengeneza boma. Mabaya hayaondoshwi kwa kelele katika familia, hapana. Mabaya hayaondoshwi kwa maneno katika familia, hapana. Ni pale mtu anapoamua kuachana na mabaya, akatubia yale mambo anayofanya, akayaacha kabisa, yale mabaya yataondoka. Ile ndoa itasimama kwa jina la Yesu, ile familia itainuka kwa jina la Yesu, na maendeleo yatakuja kwa jina la Yesu, pale mtu anapojua kusimama akatubu, akaachana na mabaya. Na kadiri unavyoendelea nayo yatakutesa, yatakuumiza, na unaweza kuona kama Mungu ana upendeleo, lakini la, ni pale utakaposimama katika boma, katengeneza maisha, ukaomba kwa ajili ya ile boma, ukaomba kwa ajili ya familia, utaona vile Mungu atakavyoisaidia boma, ataitengeneza. Anachohitaji ni mtu tu atakayesimama ili kutengeneza, ni mtu atakayesimama ili kuomba, ili apate kutengeneza. Wangapi wanatamani kusimama mahali palipobomoka ili wapate kuomba na Bwana apate kutengeneza boma? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani mimi na wewe leo tukaombe, tukamsihi Bwana kwa machozi ili apate kushuka na kutengeneza boma. Na ninataka kukuahidi, kwa yule atakayeomba kweli kutoka ndani ya moyo wake, atakayefanya kutoka ndani ya moyo wake, kuna jinsi Mungu atamsaidia. Kuna maisha mapya ataona, kuna ukurasa mpya ataufungua katika maisha yake. Hebu simama pale ulipo. Nataka twende tukaimbe wimbo huu, lakini nataka kila mmoja atakwenda mbele za Mungu. Tengeneza maisha ya moyo wako, tengeneza kwa habari ya boma yako, omba rehema mahali ulipojua umekosea, pale penye udhaifu omba, pale ambapo ulishindwa kusimamia imani na kuwaonyesha watu kwamba wewe umeokoka, utaomba rehema. Pale ulipoharibu ushuhuda utaomba rehema, na Mungu ni mwaminifu, atakurehemu siku ya leo. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Tunahitaji kwenda kutengeneza boma, tunahitaji kutengeneza maisha yetu na kutengeneza boma zetu, kutengeneza familia zetu, ili Mungu apate kutukumbuka.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Funga macho yako, inua mikono yako juu wakati tunapoenda kuomba.
Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito
Funga macho yako, imba wimbo huo kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako.
nizame
Funga macho yako, inua mikono yako juu, imba wimbo huo kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako.
kuoshwa umo namsifu namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata kijito nizame kuoshwa umo Bwana, kwa hiyo nimepata
Maanisha zaidi, maanisha.
kijito cha mimi nizame kuoshwa na msifu Bwana, kwa hiyo
Kitu mtu wa Mungu, ungekutana na Ahabu wakati amevaa magunia akiomba rehema kwa Mungu, hakusimama, hakucheka. Alimaanisha kwa sababu kuna kitu alitaka mbele za Mungu. Alimaanisha kwa sababu alitaka kumwona Mungu katika maisha yake. Alihitaji msaada wa Mungu. Alihitaji kutoka mahali fulani. Natamani umaanishe, natamani umaanishe. Hebu tuimbe tena wimbo huu. Maanisha kabisa. Maanisha mbele za Mungu. Kuna mahali unatoka. Kuna mahali Mungu anakutoa. Haleluya.
Kijito cha uta mimi nizame oh Bwana, oshwa na msifu Bwana. Bwana, hiyo nimepata kijito kijito cha nizame kuoshwa humo na msifu kwa hiyo
Hebu ukiwa umenyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako katika mchana wa leo.
Bwana Yesu, niko mbele zako katika mchana wa leo.
Najua unanifahamu, unajua maisha yangu, unajua kuingia kwangu na unajua kutoka kwangu.
Najua unanifahamu, unajua maisha yangu, unajua kuingia kwangu, unajua kutoka kwangu.
E Bwana Yesu, ninauinua moyo wangu mbele zako.
E Bwana Yesu, ninauinua moyo wangu mbele zako.
Naomba toba na rehema katika mambo yote niliyokukosea.
Ninaomba toba na rehema katika mambo yote niliyokukosea.
Najua e Bwana nimekukosea kwa matendo yangu yaliyo maovu.
Najua e Bwana nimekukosea kwa matendo yangu yaliyo maovu.
Bwana nimekukosea.
Bwana nimekukosea.
Bwana nimekukosea kwa maneno yangu nimezungumza yaliyo maovu.
Bwana nimekukosea kwa maneno yangu nimezungumza yaliyo maovu.
Najua Bwana nimekukosea.
Najua Bwana nimekukosea.
Wakati mwingine nimefanya adui zako wakatukana jina lako kwa sababu yangu.
Wakati mwingine nimefanya adui zako wakatukana jina lako kwa sababu yangu.
E Bwana, naomba rehema, nisamee tena, nisamee tena kwa uovu wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana, ninaomba rehema. Naomba nisamehe tena katika jina na kwa damu ya Yesu.
Hebu kila mmoja aende mbele za Mungu, omba toba, omba toba, omba toba mbele za Mungu, omba toba, omba toba.
Yesu, Yesu, Yesu. Mungu mwenye nguvu.
Pale ambapo ulitembea kwa hila, Mungu aliona. Tulipofanya hila mbele za watu, Bwana wewe uliona. E Mungu, tunauliza rehema zako tena, tunauliza rehema zako tena. Naomba Bwana tusamehe, maana ni kweli tumekukosea, ni kweli tumekutenda dhambi, tumetenda uovu mwingi mbele zako.
Nauliza rehema Bwana, naomba ututakase, tuumbie moyo mwenye kibali mbele zako. E Mungu, tupate Bwana, tupate kibali mbele za uso wako.
E Mungu, hakuna jambo lolote lilofichika mbele zako kwa habari ya menendo yetu, kwa habari ya matendo yetu.
Hatuwezi Bwana, kwako kuna msamaha Bwana, kwako kuna msamaha ili wewe si mwepesi wa hasira Bwana, hata uweze kuturarua.
Oh God, naomba turehemu, turehemu tena, turehemu tena, rehema zako zikawe juu yetu, maana ni kweli nyuso zetu zinaona haya kwa sababu ya matendo yetu.
Wewe si mwepesi wa hasira Mungu, bali wewe ni rehema, mwenye rehema, mwenye kusamehe na kusahau. Mungu, usamehe Bwana, kusahau, usamehe moyo wangu, samehe mioyo yetu, samehe Bwana, samehe Yesu, samehe Bwana, samehe Yesu.
Maana Mungu, tumekukosea peke yako, tumekukosea wewe peke yako Kristo. My Lord, my God, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, turehemu kabisa, turehemu kabisa kwa matendo yetu, turehemu kabisa kwa maneno yetu.
Bwana turehemu, tutakase Bwana. Oh,
Tumekukosea Bwana, tumefanya watu wamelitukana jina lako kwa sababu ya matendo yetu, tumefanya watu wameshindwa kukuona kwa sababu ya matendo yetu.
sha
Yesu Kristo, turehemu sisi, turehemu e Bwana, tuhurumie tena e Mungu wetu mwema, maana tumefanya hayo yote mbele zako. Oh Lord my God, oh Jesus, oh Lord my God, Yesu Kristo, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana pale ambapo tumeshindwa hata kuwasamehe wengine.
Mungu wetu, samehe Yesu, wewe ulitakase Bwana, samehe mioyo yetu.
Yesu, ni rehemu, rehema zako zikawe juu yangu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, kwa kuwa nimekukosea. Mimi si mwema kulikoni wengine.
Mimi si mwema kuliko ni wengine. Naomba Bwana rehema zako. Naomba Bwana rehema zako. Naomba Bwana rehema zako. My Lord, yoka nikipisia taindika india. Noko yati kindia taisitiria tai noko. Mitia satoko pono mazoni. Nato katini minami. Safisha moyo wangu tena e Bwana. Safisha nafsi yangu tena e Bwana. Wakati mwingine nimenung'unika.
Nikahesabu maovu yangu,
Nimenung'unika bila sababu.
nitasimama
Nimelaumu watu bila sababu. Nimewalaumu wengine bila sababu. Bwana turehemu kwa dhambi ya manunguniko. Turehemu Bwana kwa dhambi ya malalamiko. Lord Almighty God is here. Noko yatankatini yazai. Nakota ndoria pasi na ndia. Mota nakota na masami. Noko makati na nia. Nomoto yati na zami. Nomoto yakandia tami. Nomoto ya panakati na ndori. Bwana tunaomba rehema. Turehemu tena Yesu. Turehemu tena Bwana. Maana tumekutenda dhambi peke yako. Tukafanya uovu mbele zako. Oh Bwana, tumeumiza moyo wako mara nyingi. Tumeumiza moyo wako mara nyingi. Tumelijua neno lako lakini wala hatukutaka kuliishi. Tumelijua neno lako lakini bado hatukutaka kuliishi. Yesu Kristo, tunaomba rehema. Rehemu tena e Bwana. Rehemu makosa yetu. Rehemu makosa yetu. Rehemu makosa yetu. Tunaomba rehema zako. Tunaomba rehema zako. Wakati mwingine tumepatikana na mabaya, lakini kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa ambayo Bwana tumefanya mbele zako Yesu, tusamehe Bwana, tusamehe Yesu, tusamehe Jehova. Tunakiri kwako katika siku ya leo. My Lord, yona kami natona makati na ndori ropoto yapa na kai na sota na kota na mandami mota na soto no mondori ropo na kota nikitiniria nokoto ndoria katini kapa na mazami shanto nikatiria oh Lord maigena nidiria mando siti ya katina nami. Naomba rehema zako tena e Bwana. Rehemu Bwana maisha yetu, rehemu Bwana mioyo yetu, turehemu tena e Bwana. Wakati mwingine mikono yetu imejaa damu kwa sababu ya kuwachukia watu. Bwana tunaomba rehema, tunaomba rehema, maana neno lako linasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Bwana Yesu turehemu, turehemu tena, turehemu tena Bwana, pale tumeweka chuki mioyoni mwetu. Oh Lord, yatinisia nato nakopa na mazame rapotainokoporo mozori ropoto hapa na kai. Bwana Yesu tunaomba rehema zako zikapate kudhihirika maishani mwetu. My Lord, mighty nishitiri mikame. Hallelujah, hallelujah. Yawezekana uko mahali hapa lakini umeshindwa kumsamehe mwingine, lakini umemchukia mwingine. Lakini neno la Mungu linasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Unasimama mahali pasipo sawasawa. Nataka utangaze msamaha juu ya yule aliyokuumiza. Utangaze msamaha juu ya yale aliyokutendea hata ukamchukia. Nenda kaombe rehema kwa ajili yako. Omba rehema kwa ajili yako. Omba rehema, omba rehema. Kwa dakika chache omba rehema. Omba rehema, omba rehema. Omba rehema, omba rehema kwa dakika chache. Omba rehema, Mungu anakusikia. Msamehe, msamehe. Tangaza msamaha, tangaza msamaha. Msamehe na Mungu atakusamehe wewe. Msamehe na Mungu atakusamehe wewe. Yuko Mungu anayesamehe tunapowasamehe wengine. Bwana Yesu, ondoa uchungu katika mioyo yetu. Kuna watu ni kweli tumewashika mioyoni mwetu. E Bwana, ni rehemu. Turehemu Yesu. Tunasimama tukitangaza msamaha juu ya wale watu. Tunawasamehe. Tunawasamehe waume zetu kwa kutuumiza. Tunawasamehe wake zetu kwa kutuumiza. Tunawasamehe ndugu zetu kwa kutuumiza. Tunawasamehe majirani pia kwa kuumiza mioyo yetu. Oh Jehova, tunamsamehe na yule ndugu kwa kunena mabaya juu yetu. Tunawasamehe na watoto wetu. Oh Lord my God, tunasamehe. Neema itokayo kwako ikawe juu yetu.
inayotuwezesha kuachilia. Nimwachilie yule mwanamke, nimwachilie yule mwanaume. Oh Lord my God. Oh Lord my God. Bwana Yesu, tumepiga magoti kwako tukitangaza msamaha wa kweli. Ninafuta yale mabaya na kumbukumbu yote ya mambo yaliyoko ndani ya mioyo yetu.
Jesus.
Oh Lord,
Jesus.
my Lord, my God.
Jesus.
Jesus.
Takasa toba Yesu.
Bwana Yesu, rehemu maisha yangu, rehemu moyo wangu.
Tunaomba toba yako Yesu.
Rehemu tena katika jina la Yesu. My Lord, tusamehe Bwana katika manunguniko. Tumenungunika mara nyingi na Mungu ulisikia, uliona. O Bwana, rehemu. Tunawasamehe wazazi
Jesus.
katika kila mambo wamefanya mabaya na kutunenea vibaya. Pale walipotutenda vibaya, walipotunenea vibaya, nafuta kumbukumbu ya maneno yale katika moyo wangu. Nuru yako Kristo ikaangaze katika moyo wangu, ikaangaze katika moyo wa kila mmoja, ikafukuze giza lililokaa kupitia maneno, lililokaa kupitia uchungu. Oh Lord, thank you Lord, thank you Lord. Oh Lord, oh Lord, oh Lord.
Yes.
Omba usinyamaze. Roho Mtakatifu ni mwaminifu.
Oh yes. Ponya mioyo yetu Yesu.
Kuna wengine wamekasirishwa na mambo mbalimbali, kuna manunguniko, kuna vitu moyoni.
Ponya mioyo yetu Yesu. Ponya mioyo yetu Baba.
Bwana Yesu.
Pale tulipoumia Yesu, ponya mioyo yetu Baba.
Oh Lord.
Ponya mioyo yetu. Mioyo yetu inauma. Iponye Yesu, iponye Yesu. Tupe kusamehe Yesu.
Oh Jesus. Jesus. Oh Jesus.
Tupe kusamehe Yesu.
Oh Lord, thank you Jesus. Mungu wangu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni Mungu wa haki, unatupenda, unatujali. Utukuzwe Jehova kwa sababu wewe ni mwema.
Jesus, Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, niwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Sema tu, kuoshwa kwa damu itutakasayo. Tunahitaji tufanye kuwa safi, tuwe safi, nguo tumeoshwa. Sema tena, oh, kuoshwa kwa damu, oh,
Haleluya. Hebu simama pale ulipo, nataka kuomba kwa ajili yako. Lakini nataka niombe na yule ambaye anashindwa kusamehe. Uchungu umedumu kwa muda mrefu katika moyo wake. Kuna uchungu wa muda mrefu. Hicho ni kizuizi kikubwa cha Mungu kumhudumia mtu. Uchungu wa muda mrefu umedumu kwa muda mrefu, na akikumbuka mambo fulani anasikia kulia, anasikia kuumia, anajisikia vibaya, na ni hali imekuwa ikimtokea mara kwa mara, imemtokea mara kwa mara. Hata sasa anaweza akatumeingia kwenye toba, kaomba rehema, lakini kaomba katamka msamaha, lakini pamoja na hayo katamka, baada ya muda fulani atakumbuka tena na ataumia tena, atajisikia vibaya tena, atalalamika tena, ataumia tena. Nataka niombe kwa ajili ya mtu huyo ili tuweze kupata, apate neema ya Mungu. Najua si katika uwezo wetu, lakini Mungu anaweza kumsaidia kutoka katika hiyo hali. Nataka niombe kwa ajili yake. Ukiwa umefunga macho, umeinua mkono wako juu, mtu namna yeye anasema anahitaji maombi, hebu aje mahali hapa, nataka nimwombee. Ikiwa ni mtu mmoja, ikiwa ni watu wawili, nataka niombe kwa ajili yako. Njoo mbele za Mungu, njoo. Msaada uko kwa Mungu, sio kwangu, lakini Mungu atakusaidia. Njoo, nataka niombe kwa ajili yako. Njoo, nataka niombe kwa ajili yako. Asante. Njoo, nataka niombe kwa ajili yako. Simama hapo ulipo. Asante sana. Njoo. Unajua kabisa kuna kitu nitakikusamehe leo, nitatamka ukombozi leo, lakini baada ya siku mbili tatu nitakumbuka jambo hilo, alafu litaniumiza tena, litaniletea shida, nitajisikia vibaya, nitajisikia kulalamika, nitanungunika, nitakuta naingia kwenye makosa baada ya kukumbuka jambo hilo. Hebu njoo mbele za Mungu, nataka tukuombee. Niseme hivi, na wewe unayekuja hapa, unahitaji nguvu ya Mungu. Ni Mungu anaweza kukuwezesha kuliondoa kabisa katika moyo wako. Ni Mungu anaweza kukuwezesha. Yeye ndiye shujaa, alisamea akiwa pale msalabani. Akupe ile neema na ile nguvu ya kumwachilia huyo mtu. Akupe ile neema na ile nguvu ya kumsamehe kabisa na kutokukumbuka tena. Nataka twende tukaombe kwa ajili yako. Tafadhali wazee, pita nyuma ya watu hawa. Nataka niombe kwa ajili yao. Unapoumia, unapokwazika, wewe bado uko kwenye makosa. Inawezekana unaona kwamba una haki, lakini hilo bado ni kosa. Bado unapaswa kulitubia. Ni tatizo. Lakini ninajua kwamba Mungu ataachilia neema ya wewe kuachilia kabisa na kusamehe kabisa na kuondoka katika hiyo hali. Mungu atakupa neema. Haijalishi ni kitu gani uliambiwa au ulifanyiwa kikakuumiza moyoni, ambacho unakikumbuka mpaka leo, kinakuletea shida. Msamehe yule mtu, omba rehema, alafu na pia Mungu ataachilia neema ya wewe kusamehe kabisa. Ukija mahali hapa, funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako, na nataka niombe kwa ajili yako, lakini nataka utamke maneno haya ukiwa umeinua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ni wewe unayenirehemu.
Wewe unayenirehemu.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba Unisamehe.
Naomba unisamehe kwa kumshikilia ndugu yangu katika moyo wangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninakuomba unipe moyo wa kumsamehe na kumwachilia na kusahau maneno yote na matendo yote aliyotenda mbele yangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Naomba unisamehe kwa kumshikilia ndugu yangu katika moyo wangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninakuomba unipe moyo wa kumsamehe na kumwachilia na kusahau maneno yote na matendo yote aliyotenda mbele yangu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu itakase moyo wangu.
Damu ya Yesu itakase moyo wangu.
Damu ya Yesu itakase moyo wangu, ikaondoe kila neno lililokaa na kusalia katika moyo wangu, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu itakase moyo wangu, ikaondoe kila neno lililokaa na kusalia katika moyo wangu, kwa jina ikaponye, ikaponye jeraha ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ikaponye, ikaponye jeraha ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako, nataka niombe. Bwana Yesu, ninajua unawafahamu watu hawa. Kila walipopita Mungu ulikuwa pamoja nao. Uliona mambo yale waliofanyiwa, uliona yale yaliyotendeka.
Uliona pale waliponyimwa haki. Uliona pale walipodharauliwa mbele za watu. Yesu, wewe uliona, na ikaleta maumivu katika mioyo yao. Wamekuwa na maswali mengi, ni kwa nini mimi? Lakini Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba neema itokayo juu ikapate kuwa juu ya huyu binti, ikapate kuwa juu ya huyu kijana, ikapate kuwa juu ya huyu baba, ikapate kuwa juu ya kila mmoja, ikaponye moyo, ikaponye moyo, ikaponye moyo wake, ule moyo ulioumia. Bwana, ponya tena kwa jina la Yesu. Ondoa uchungu uliokaa kwa muda mrefu. Nuru yako ipite katika moyo wake na kulifukuza giza lililokaa ndani yake kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoa mzigo uliojikita katika moyo. Ondoa huo mzigo katika moyo wa huyu mama. Oh Jesus. Ondoa katika moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Ponya moyo wake. Ponya nafsi yake. Oh Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, rejesha furaha tena. Rejesha furaha iliyopotea ndani yao. Bwana Yesu, rejesha furaha katika moyo wa huyu mama. Ukarejeshe furaha iliyopotea. Oh Lord. Oh Lord. Nguvu yako ikadhirike katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu nikwambie wewe mtu ulioko mahali hapa, inaweza kana unaumia kwa sababu kuna mtu amekuacha, lakini nasikia Roho Mtakatifu anasema Yesu yuko pamoja na wewe. Au anaweza kukuacha, lakini Yesu anasema hajawahi kukuacha. Yuko pamoja na wewe. Usihuzunike kwa ajili aliyekuacha. Usihuzunike kwa ajili aliyekukataa. Yesu yuko na wewe, anakupenda. Anasema anakupenda. Wewe ni wa thamani sana kwake. Wewe ni wa thamani sana kwake. Oh Lord, thank you Jesus. Inawezekana kuna mtu anaona kwamba kuna haki alitakiwa kuipata na sasa hakuipata. Lakini Bwana ndiyo haki yako. Yeye atakupatia haki unayohitaji kwake. Atakupatia haki yako, atakupatia haki yako, atakupatia haki yako. Hautapoteza kwa sababu yeye yuko upande wako. Haleluya. Hebu niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana utawalinda watu hao na utaondoa huzuni haitatajwa kwao, na kuanzia sasa utaweka furaha ya kweli siku zote za maisha yao. Watakufurahia Mungu, utawapa maisha ya furaha, wataondokana na tabu ambazo kwa namna moja ama nyingine zimetesha maisha yao. Ninawabariki wakati huu kwa jina la Bwana Yesu. Ninawabariki tena kwa jina lako Kristo. Ninabariki tena kwa jina lako Yesu. Wakabarikiwe na wewe Mungu wetu. Waingiapo na watokapo, acha wakauone wema wako, wakawe na furaha, wakawe na amani. Amani ikapate kuwa sehemu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.